Hata kama nikiacha box sasa hivi lazima nianzishe akademi au nianzishe kitu chochote. Nikaomba mapromota kama wanaweza kudhamini mechi waweze kudhamini, na kweli nikapata na bahati nikawakadhamini. Iba ni brother, yani kitambo sana nakumbuka, na yani naweza kusema katika maisha yangu ya ngumi Ibra pia ana mchango kidogo. Wakati sahihi na wakati wa Mungu, kazi kazi wanangu, bila kuchoka.
Subscribe Miujiza TV.
Hii ni exclusive interview bwana. Leo tupo na mmoja kati ya watu ambao wazito sana, of course amefanya mambo makubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania, au sio? Hapa namzungumzia champion kwa jina ambalo mimi mwenyewe binafsi namuita si mwingine bali Juma Choki. Choki brother, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh, niambie.
Shwari kabisa.
Ah, sana sana bro.
Kitambo sana mzee wangu. Ya, mambo ni mengi nini, tunaona vitu vinaenda.
Ya. Ya.
Ya, hongera sana kwanza kwa hilo, au sio?
Ya, shukrani sana. Bila kuchoka.
Ya, bwana, leo lengo la kupita bwana akatupiga story kidogo kuhusiana na vitu ambavyo unavyofanya of course.
Ya.
Na mimi binafsi niko proud sana kuona unapambana na unatuwakilisha vyema sana kwenye engo hiyo ya boxing.
Ya.
Sawa. Ni nani ambaye ali wa kwanza kukunyoshea kidole kwa maana ya kusema yes, huyu mtu anaweza akapeperusha bendera ya Tanzania kwenye upande wa boxing? Yaani mtu ambaye aliyekuona wewe unafaa kuwa kwenye upande huu wa boxing.
Kwenye maisha yangu ya ngumi, cha kwanza kabisa ni mtu wa kwanza kabisa ni mjomba wangu, na alishawahi kucheza ngumi pia. Anaitwa Shabani Mtengela aka Zunga Boy.
Oh, okay.
Watu wanamfahamu sana kama huku kwetu Kijichi Kijichi, Kimbagala Mbagala kiujumla, yeye na kimiaka yake anachezea ngumi alikuwa ni champion.
Okay.
Alikuwa ni boxer mkali sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo wa kwanza walionianzisha mimi boxing mpaka sasa hivi nilipokuwa. Yeah.
Natamani kujua hiyo moment ilikuwaje. Unajua boxing kwa watu kama sisi ambao hatuchezi tunaamini michezo ya hatari sana.
Yeah.
Sasa first time anakuambia hivyo bwana, wewe bwana unafaa kuwa champion. So inabidi uwe champion tu. Hii ilikuchukulia, yani ulipokeaje hii kama wewe?
Hii kwanza ni yenyewe inakuwa automatic kitu kwangu kwamba mimi kuwa boxer, kwa sababu nishawahi kucheza mpira lakini sijautolea sana maanani kipindi nilipo mdogo, lakini boxing ndio ilikuwa kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Shaona kwa boxing ni kwa kipaji changu, ni kwa Mungu ndo kanijalia iko. Pia ndo mwongozo mzuri kwa sababu mifumo mizuri kutoka kwa mjomba wangu. Mjomba wangu naye alikuwa ni boxer, kwa hiyo ndo ikapita katika njia zile zile.
Wow.
Kwa kama nimechukua urithi kutoka kwake.
Sawa, kwa nini sasa hiyo boxing eh? Juma Choki ulishawahi kufikiria labda kuwa player ya kukuwa mwana music na vitu kama hivyo? Kwa nini ufikirie boxing? Hapo kidogo tuambie hata kwa ufupi.
Okay, ni kweli nilikuwa nafikiria kwa zamani nilikuwa nacheza mpira lakini sijatolea sana maanani, nilikuwa napenda sana ngumi.
Okay.
Kwa ngumi naipenda sana, ndio maana mpaka sasa hivi nazifanyia kweli kazi.
Sawa. Watanzania na mashabiki zako kwa ujumla, namaanisha East Africa na Afrika nzima, kwa sababu umecheza ngumi Tanzania, nje ya Tanzania, of course umekuwa ukituwakilisha sana.
Yeah.
Mashabiki zako wanatamani kujua tukiachana na boxing, Choki kama Choki, kitu gani kingine ambacho anaweza anakiweza au anakifanya?
Okay. Vitu vipo vingi vingi na nafanya nini kidogo kuna huku, lakini so sipendi sana kujihusisha au kuviweka sana wazi kila mtu afahamu kile tunafanya no, unajua.
Public. Sawa sawa. Ulisha kufikiria labda kuwa na gang, kuwa na wewe binafsi kuwatoa vijana, kwa maana kuaminisha vijana. Usha kufikiria kuwa na timu yako mwenyewe binafsi ambao kama tunavyoona au Mwakinyo na nani na wengine, of course mabondia wengi ambao wana vijana, wana madojo, wanaita wenye madojo si manini ya wewe kama wewe Juma Choki, ulisha kufikiria hilo?
Ya, iko nimefikiria kwa sababu boxing ndo maisha yangu, kwa sababu mimi hata kama nikiacha boxing sasa hivi lazima nianzishe akademi au nianzishe kitu chochote kinahusiana na boxing. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwamba kuwaomba tu Watanzania kwamba waweze kusupport sisi maboksa wadogo na kutusaidia na kusaidia vipaji vingine vinaochipukia. Na sisi tunaweza sana, Tanzania tunaweza sana kwa michezo yetu ya ngumi, kwa wazuri sana maboksa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Naamini gari letu liliwaka baada ya, of course ulikuwa ushapambana mapambano mengi mengi, lakini baada ya Issa na Mpeche nadhani almost 3 years kitu kama hicho, pambano lako la Issa na Mpeche ulimchapa ile pambano. Of course nadhani gari pale ndio lilianza kuwaka sasa. Ya, vitu kama hivyo. Na leo hii ukifikiria jinsi gani kwa siku ile ambayo pambano lako lile unapambana na Issa Mwampeche na leo kujiona kwamba umepambana mapambano makubwa zaidi ya lile, kitu gani ambacho unakiona kwako sasa?
Wangu kwa naona vitu vikubwa kwa mwenyewe jinsi ninavyojimaintain vitu vyangu ninavyofanya mazoezi, ninavyojiandaa, wasimamizi wangu jinsi wanavyonitrain vizuri, na maana kila siku nabadilika bro.
Yani kweli.
Nimecheza na Issa Mpepeche tofauti nilivyocheza na Mwakyembe, nilivyocheza na Mwakyembe tofauti nilivyocheza na Nasibu Ramadhani, kwamba jinsi ninavyo maintain mwenyewe na kuna kitu ninachokipenda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naamini mashabiki zangu wategemee tu vitu vizuri huko mbele vinavutia zaidi.
Okay, fine. Speaking about Nasibu Ramadhani, of course, pambano lako mimi binafsi nilitazama sana. Baada ya kushinda, kuna maneno uliongea, ulisema ili I mean, ili ukitaka kuwa bingwa ni lazima upigane na bingwa. Lakini pia pambano hilo ulitoa credit kubwa sana kwa Nasibu Ramadhani, ukiliongea kwamba brother na mheshimu, of course, na yeye ulisema kwamba ni sehemu ya watu ambao waliokuinspire mpaka kuingia kwenye ngumi. Pia inawezekana pia ni mmoja kati ya role model wako wewe kama wewe. Of course tuliona nidhamu yako na una nidhamu kubwa sana, nadhani hata Nasibu alilipokea hilo. Wakati unaongea yale maneno kumzungumzia Nasibu, ulikuwa na feel vipi na yeye ilikuwaje kwanza baada ya kusikia unaenda kupambana na Nasibu, wewe kama wewe ulikuwa unafikiria nini?
Kwanza ni kufikiria kupambana na Nasibu kwa sababu nilikuwa namfuatilia kwa muda mrefu. Isitoshe alikuwa ni mtu unaomfuatilia na mtu unaompenda performance yake ya mchezo anavyocheza akiwa ulingoni. Ndio maana nilivyopata nafasi na nilivyokuwa nilivyoweza kujipa mwenyewe challenge za kupigana na maboksa tofauti tofauti, nikaona sasa hivi hapa na uwezo wa kuhimili kushindana na Nasibu Ramadhani.
Sawa, kupambana sasa.
Nikaomba mapromota kama wanaweza kudhamini mechi waweze kudhamini, na kweli nikapata na bahati nikawakadhamini Big Time Promotion chini ya usimamizi Meja Samuni, nakumbuka ndo alodhamini ile pambano.
Sawa sawa.
Kwa pambano nilikuwa natamani kujifunza vitu vingi kwa Nasibu Ramadhani. Kwa hata kama ningepoteza kwa Nasibu Ramadhani kwangu isingekuwa labda short sana kusema labda ndo ningeruzi hope, hapana.
Sawa sawa.
Ningeweza kujifunza vitu vingi kutoka kwake. Pale yenyewe nimeshinda, lakini nimejifunza vitu vingi kutoka kwake.
Ya, tumeona tuliona ya. Of course na story wewe na Nasibu Ramadhani, ya ukaribu wenu kwa sasa hivi upoje baada ya mapambano kutokea?
Yaani sasa hivi ukaribu na Nasibu Ramadhani ndio umekuwa mkubwa zaidi tofauti na pale tulipokuwa hatujacheza, kwa sababu nilikuwa tunakutana naye tunamsalimia, "Oa vipi bro?"
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi kwa tutapokutana najua ule ni ndugu wangu nini, yani fresh, yani tofauti na mara kwanza kipindi kile bado hatujapigana. Sasa hivi ukaribu ni uko mkubwa zaidi kwa sababu kujisi mchezo tulioonyesha siku ile na respect tunamuonyeshea bro, na mimi respect anaonyeshea mpaka hapa tulipofikia, kwa sababu unajua mchezo wa box ni sawa, unaweza kuongea hivi na hivi, lakini kuna muda kuna maisha mengine yaendelee.
Ya, ni kweli. Ukisikia comment ya boxing hailipi, wewe unajibu vipi hiyo comment ya namna hiyo? Boxing hailipi bwana.
Wengi sana wanakuwa boxer sio fani zao,
Okay. Sawa sawa.
kwa sababu mimi sasa hivi naweza kuambia muziki haulipi, kwa sababu mimi sio mwanamuziki, nitaongea tu imani niongee, lakini wenye muziki wenyewe ndio wanajua, watu wanabisha kina Mario, umeona walipotokea mpaka sasa hivi jinsi walivyofika eh, ushaona, yani kwamba muziki watu wanafanyaje, mtu huwezi kujua kwa hata mtu akisema boxer hailipi hawezi kujua mimi kitu changu nachokipata.
Ya, ni kweli. Sawa sawa. Ya, kweli kweli. Ya, of course. Ya.
Kwa hiyo mimi siwezi nikamwambia bwana, watu maboksa wengine wanapo maboksa wengine wanaonesha vitu vyao, lakini mimi siwezi kumwambia bwana nina hiki nina hiki, boxer hailipi vipi. Lakini naona mpaka sasa hivi nilivyokuwa tofauti bro, vizuri bado unajua maisha yangu kitambo, yani toka kitambo unanijua mdogo wako jinsi ninavyoishi mpaka hapa nilivyopambana, unaonaje, unaona mdogo wako maisha nimebadilika, ni kwamba kwa box kweli inanitunza, unaona sasa hivi niko fresh nini, maisha yangu mengi
Ni kweli, ni kweli. Ya, kweli. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Ya, kwa hiyo majibu yetu ni jamani, majibu yetu ni hayo kwamba mnaosema boxing hailipi. Of course ni vitu ambavyo unajua, labda nikwambie kitu kimoja, Choki champion. Watanzania unajua sisi kuna vitu tunakalilishana, you know. Kuna vitu tunakalilishana. Kuna muda mtu anaamua kuongea tu kitu fulani akiwa hajafanya research, ana evidence na hicho kitu.
Yeah.
Of course tunaongea kwa sababu ni kama ulivyosema, wewe sio msanii, huwezi kuongelea kuhusu sanaa kwa sababu hujui biashara sanaa inaendeshwaje.
Huwezi kuongelea sanaa eh. Hujui biashara sanaa inaingia vipi?
Yeah, of course. Mimi binafsi sio mwana ngumi, sio mwana boxing. Of course sijui wapi unaanzia.
Wapo napata, wapo napata pesa.
Yeah, of course. Na kingine kimentality. Of course Watanzania wengi kuna vitu ambavyo tumejiwekea. Kwa mfano, kuna watu walikuwa na mimi sasa hivi kidogo hizo imani zinapungua, lakini before hizo imani zilikuwepo kwamba boxing bwana ni mchezo kama wa uhuni fulani hivi. Yeah, unajua zile, nadhani hizi kimentality hata wewe nadhani kitambo na hiyo ulikuwa ulikutana nazo hizi.
Yeah.
Of course tunaona sasa hivi mabondia sasa hivi mashallah watu, yani watu sio wahuni namna gani vipi na nini, lakini hizi comment ulishakuzisikiaga before?
Hizi before kweli hizi comedy zipo na kweli, kwa sababu Watu wanavyotafsiri mchezo wa ngumi ni mchezo wa uni, kwa sababu maboksa wengi ni watu wa hali ya chini bro.
Okay.
Yaani boksa ukiangalia dunia nzima, boksa wakina Floyd Mayweather, wakina na Mike Tyson, hao maisha yao walikuwa ni hali ya chini, yale maisha ya uswahilini. Ushaona?
Sawa sawa.
Kwa mtu ndio maana anajua mtoto akishua hawezi kuweza akakubali eti mtoto akishua anataka kucheza ngumi alafu baba yako ana kila kitu hawezi kukubali. Ah, anakuwa mchezo hatari, yaani mchezo ucheze mchezo wa kiuni. Unajua mchezo wa kupigana kwa mtu ana ni mchezo wa kiuni, lakini box sio mchezo wa kiuni.
Well, yeah. Yeah, of course.
Labda kuna watu tu labda sana wana mistari mingine anatokea mtu anacheza ngumi baada afanye tu vitu vingine ndio tofauti, unajua.
Sawa sawa.
Lakini box ni mchezo kama michezo mingine, kama unavyoona mpira, kama unavyoona basketball, yani watu wanapata pesa, watu wanafanya maisha yao, watu wanakopo matajiri wa dunia wana mchezo kupitia mchezo wa box. Kama unavyosikia kina Floyd Mayweather, kina Canelo ni matajiri wana michezo duniani kwa kupitia mchezo wa ngumi.
Sawa sawa. Yeah, ni kweli.
Kwa wale wote wametoka katika mazingira yale ya chini, lakini wameweka respect sana kwa kile kitu wanachokifanya mpaka sasa hivi wamekuwa vile.
Okay.
Kwa hiyo wengine wapo sawa, wanafanya boxing madi waweze kuchafua tu, unajua.
Sawa. Sasa nadhani kama before nilivyozungumza, Choki of course ni mmoja kati ya bondia ambaye umekuwa ukiwa surprise sana watu ya kwenye michuano yako, kwa sababu anasema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe nina ushuhuda wa michuano mingi, mapambano mengi sana uliocheza ya umeshinda.
Yeah.
Of course ni moja kati ya mtu ambaye Tanzania hii inaweza nikasema naye wakizungumzwa watu ambao umefanya vizuri, of course kwa generation yako umefanya kitu kikubwa sana, respect kwa hilo.
Shukrani sana, shukrani.
Ya siri kubwa sasa, tunakuja hapa kwenye siri kubwa ya Choki. Kwa nini akienda kupigana Choki anakuwa anashinda na nini? Siri kubwa ni ipi? Kitu gani ambacho wewe binafsi ambacho unacho mpaka unashinda? Of course mazoezi tunafahamu, uzoefu tunafahamu, lakini kuna kitu cha ziada chochote zaidi ya hivyo?
Ah, kitu cha ziada sana mimi sana namtegemea sana Allah bro, yani katika harakati zangu mimi Mungu ndo kila kitu yani.
Mashallah.
Mimi sitegemei kitu cha yoyote yani, ndio maana unaona nakuwa na menti sana afu nakuwa nafanya na jitihada yani, namuomba Mungu afu napiga sana jitihada yani.
Sawa sawa.
Unajua nafanya sana, unajua mimi sana kufanya kazi bro.
Sawa sawa. Okay, ni kweli.
Mimi nafanya kazi yani, ndio maana unapata kiasi mimi nashinda. Yani hivi utasikia bwana changamoto zimetokea hivi, leo cheki pata changamoto nashinda.
Sawa sawa.
Unajua ndio mimi namtegemea sana Mwenyezi Mungu bwana katika harakati zangu zote, naamini ananiongoza kwa sababu nilipotoka mpaka hapa nilipofika sio rahisi bro, yani zote kwa rehema zake yani, kwamba kikopo kitu kingine sasa hivi tushakuwa kwenye makundi mengine tofauti, unajua makundi mengine tofauti na vitu vingine ushaona, lakini kwa sababu kwa rehema zake mpaka hapa tulipofika babu kubwa bro, yani namtegemea sana Mungu, ndio maana nakuwa nafanya sana vizuri brother.
Ni kweli. Sawa sawa. Ni kweli, fact kabisa, nakuelewa. Naelewa sana yeah. Sawa. Ibrahimu Classic ni bondia ambaye anakuappreciate sana.
Yeah. Yeah.
Naona hata ukiingia kwenye IG yako Instagram, naona of course hata siku pambano lako unapigana na Nasibu, na kumbuka Ibra alikusupport kwa namna kubwa sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya ukaribu wenu wewe na Ibra sasa hivi upoje? Bado upo na upo vipi na magari vipi, na kipi ambacho Ibra kwako anakipenda zaidi mpaka anakuwa anakukubali sana?
Ah, Ibra ni brother, yani kitambo sana nakumbuka, na yani naweza kusema katika maisha yangu ya ngumi Ibra pia ana mchango kidogo, ana mchango yani kwenye kari yangu ya boxing.
Sawa sawa.
Kwamba ni mtu wangu wa karibu sana yani, kwamba vitu vyani Ibra mpaka family zinajuana, kwa sababu Ibra bibi mkubwa wangu mimi na Ibra nawasiliana naye, naongea Ibra familia yake, mke wake, wanaye wote.
Okay.
Yani mimi tunafahamiana vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pale mimi kama brother.
Ni kama brother yani, yeah.
Yani kama brother, ndio maana tunashirikiana kwa kila jambo, tuna kila kitu kingine kibao.
Yeah, of course na yeye anakushauri na nini.
Anashauri nini. Sasa unajua sema sometimes unajua ukifika tena unakopo tena ubize huko na unafanya harakati zake na unafanya harakati zako tena kwa lakini tunawasiliana.
Sawa sawa.
Tunawasiliana. Nakumbuka mwisho jana tuliwasiliana pia.
Okay. Yeah, ni kweli.
Yaani mtu tunawasiliana naye.
Kweli ni ukaribu. Sawa. Juma Choki anataka kuja kuwa kama nani, au Juma Choki anataka afike wapi? Tunataka ushare na sisi malengo yako bwana Choki leo.
Ah, okay. Ah, usijali. Kwanza mimi ndoto zangu za kuwa bondia wa dunia kutoka Tanzania. So yani kwamba namuomba Mwenyezi Mungu siku moja niweze kuwa champion of the world, afu nawakilisha kwetu Tanzania.
Kweli.
Ushaona, kwa sababu nchi yetu inahitaji sana msaada.
Yeah, of course.
Msaada na sisi kama sisi vijana nguvu kazi sasa hivi inabidi tupambane yani sana kwanza kuweza kuitambulisha nchi yetu kwa nia yote. Ndio maana Ndoto zangu sana napigania yani kwamba siku moja niweze kuleta hata mkanda wa dunia hapa nyumbani TZ.
Sawa sawa.
Na mimi na imani kwa uwezo wa Mungu inshallah utakuja.
Ya, ni kweli. Of course itakuja kwa sababu tunaona dhamira, tunaona uthubutu, tunaona pia jinsi gani unavyojitoa kwenye point ya kupeperusha bendera ya Tanzania. Cha kumalizia malizia, of course, ya nini kiboreshwe katika tasnia hii ya ngumi Tanzania, nini kiboreshwe? Mchango wako, of course najua wanapoandaje wanafanya vizuri na nini weakness na nini, vitu vya kawaida tu yeah.
Okay.
Sasa nini ambacho wewe kiboresho? Of course hata kama kuna mtu anaangalia interview aseme da, huu mchango wa ili wazo kali, ili ni wazo la Choki, nini kiboresho kwenye
Kitu cha kuboresha kwenye box ya kwetu hii Tanzania, kwa sababu mimi nacheza box naelewa. Kitu cha kwanza kiboresha kwamba watu tuwe tunashirikiana umoja, kwa sababu sisi sasa hivi tukisema tuseme sisi maboksa kwamba tumuombe, yani kwamba labda tuiombe serikali ama tumuombe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tusaidie kwa sisi maboksa tutakopo kazi bure, tutakuwa tuna yani tutakuwa kazi bure, afu mwenyewe mama ana vitu vingi vya kufanya inshallah.
ya wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ana majukumu mengi. Sawa sawa sawa,
Kwa kikubwa kwamba watu wakubwa, wa viongozi wakubwa au mapromoters wakubwa waweze kutusupport sisi maboksa au wafanya biashara wakubwa wakubwa, waweze sponsors mbalimbali waweze kujitokeza kwa wingi sasa hivi kwenye box, kwa sababu sasa hivi box kwetu Tanzania ina power, ina nguvu, kwa sababu tuna hata Afrika Mashariki na Kati kidogo tumewazidi.
promoters, sawa sawa, ya sponsors mbalimbali. Ni kweli, ni kweli
Boxer kwetu inapendwa na wadau wapo wengi, watazamaji wanapenda pia, na maboksa wengi sasa hivi wamebadilika, ni ile maisha ya kizamani wamechange yani. Sasa hivi ukikutana namuona, sasa hivi ukikutana na Ibrahim Class unaweza hata ukasema wewe si Sharobaro, ngoja niongee naye tu.
kweli. Visho sasa, mbona umejitoa shehe wangu?
Ukikutana na kina Mwakinyo ma brother man. Ukikutana na kina Mwakinyo ni mabrother man.
Yeah, yeah.
Unaona, ndio hivyo, unaona bro. Kwa hiyo kikubwa sisi tuko tunaomba ma sponsors wajitokeze tu kwa wingi, na pia commission yetu naona kabisa hivi commission yetu ya box hapa Tanzania na ina wasimamizi wazuri. Pia tunashukuru serikali sasa hivi na imetuona kwa upande wa pili kwamba wana knockout ya mama, yani kwamba ukishinda knockout unapewa milioni 10 ya mama.
Ah, okay. Wacha wewe.
Tarehe 26 hapo, na pia kuna knockout ya mama season 2.
Na kweli mama akaupiga mwingi. Yaani si kwenye mpira tu, Mama Samia ameingia mpaka kwenye boxing.
Season 2. Kwa hiyo sisi tunafurahi kusikia vitu kama hivyo mpaka mama mwenyewe ameona kwamba maboksa tunafanya kazi nzuri katika nchi yake.
Wow.
Basi na sisi tujitoe kweli, maboksa na mapromoters wengi wajitokeze na isiwe longolongo nyingi, tufanye kazi, watuthamini sisi maboksa, lenki zetu zilizofika, na wathamini maboksa wengine wa chini wanaokuja waweze kuwalea mazingira mazuri.
Sawa. Waje kuwa kama kina Choki na wengine.
Wajue kama na wengine kibao sawa. Kwa hiyo hiyo ndo maoni yangu.
Okay, shout out kwa Mama Samia, mama yetu. Najua anatusupport sana Mama Samia kwenye sekta ya michezo mbalimbali na sehemu mbalimbali. Kuna kitu kimoja nakionaga mara nyingi kwenye kupambana pale. Kama kuna ile moja wakati tunacheza na Nasibu, kuna moja ile ukisogea nyuma kama kwenye kona hapa, anakuja mbio na kufuata au unachomoka faster. Hivi kama uta delay pale, kama ukidelay pale nini kinatokeaga? Mara nyingi unakimbiaga sana pale.
Hatari, si ndio maana nakimbia.
Umechomoka.
Kwa vile sehemu ya hatari bro.
Ile hatari ile. Kwa kwenye box nini ni hatari sana ile.
Watu moyo makini. So unajua kila ngumi, yani ngumi inauma sehemu yoyote. Mtu anaweza kukupiga hata sehemu ya hapa tu.
Sawa sawa.
Ukaumia vibaya.
Kuna kitu nataka nikuchekeshe. Unajua zamani tulikuwa tunaambiwaga zile ngumi haziumi. Kwa sababu tunavaa gloves zile. Kuna mtu mmoja akaniambia wewe ukipigwa wewe unaweza usizinduke kama wewe una mazoezi.
Kweli hiyo ni kweli.
Na of course tunaona kwa sababu tunaona mabondia wengine wanacheza, wanachanika, wana nini na nini, of course tunaona.
Kweli.
Mimi Choki, kwanza nishukuru sana kwa time yako. Of course ni heshima kubwa sana umetugaia Miujiza TV.
Moja sana.
Lakini kingine pia mashabiki zako wamefurahi sana leo kumwona Choki ndani ya Miujiza TV. Of course tunajivunia sana wewe, na kikubwa zaidi tunakuombea ufike mbali, ufike mbali kwa sababu
Amin, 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 inshallah.
utatunyanyua sisi wanakijichi, lakini pia utainyanyua Tanzania.
Amin, amin, bro. Amin.
Of course time ni hapa, zungumza neno lolote kwa mashabiki zako ambao sasa hivi wanakutazama. Time ni hapa, ongea neno lolote ili tumalize kipindi chetu.
Hey guys, kwa jina naitwa Juma Ramadhani Choki kama mnavyonijua, aka King of the Ring. Kwa hiyo ningependa mashabiki zangu kiujumla wote wa Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, huku kwetu mtaani Kijichi na nje ya nchi, kwamba wategemee vitu vizuri tu kutoka kwangu, na soon hapa tunaweza jambo kubwa likatokea kuhusu mimi, kuhusu fighting.
Hapo mbele. Kwa kikubwa mkaeni mkao wa kula, wala msichoke kuona bwana Juma Choki kwa nini upo kimya. Hapana, kikubwa dua tu. Wakati sahihi na wakati wa Mungu. Kazi kazi wanangu, bila kuchoka.
Sasa kwa nini usiwaibie siri? Jambo gani hilo? Uibie siri kidogo.
Washajua.
Hiyo chini ya carpet.
Eh, washajua.
Washajua, Ah, okay.
Kuna jambo litakuja kubwa hapo. Wanajua majambo yangu. Sina shughuli nyingine zaidi ya kupigana.
Ya bwana, tulikuwa na Juma Choki champion, mimi namuita bwana huyu jamaa, yeye ni yuko vyema sana kwenye upande wa ngumi. Of course mmoja kati ya vijana ambao wanafanya poa, wanazingatia, na mmoja kati ya vijana ambaye of course pia ana maadili, mtulivu, nidhamu na respect na vitu kama hivyo. Of course mimi naamini atafika mbali kulingana na nidhamu yake, na kila kitu kwenye maisha kinahitaji nidhamu. Kingine pia nitoe shout out sana kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kusapoti boxing, kwa kusapoti michezo, kwa kusapoti watu mbalimbali ambao Tanzania hii wameamua kujiajiri wao wenyewe. Ulikuwa na mimi keke_miujiza Instagram. Usisahau kama hii ni Miujiza TV.
Subscribe Miujiza TV.